Mmecheza mchezo wenu wa pili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwenye uwanja huu wa Kaitaba na mmepoteza mchezo wa pili katika uwanja wa nyumbani. Hii ni dalili gani kwenu, Bernard?
So far kwenye football tunaita ni alert. Sio alert nzuri, lakini ligi na timu 16, si ndio? Sisi tuna mechi 15 nyumbani, tuna mechi 15 away. Mechi mbili tumepoteza, tunajipanga kujipanga vizuri kwa mechi zinazofuata. Hatujapata matokeo nyumbani, lakini ni rai kwa Kagera kwamba wasikate tamaa. Hatujaanza vizuri nyumbani, lakini tuna break ya siku 11. Tutajipanga vizuri, tutakapotoka tuweze kupata ushindi sisi.
Ni kama vile kikosi chenu bado kina ugeni fulani hivi, licha ya kwamba bado mna namba kubwa ya wachezaji ambao ni wageni ambao wameingia kwenye kikosi. Kocha anazungumza nini juu ya kikosi chake?
So far mipango inaendelea vizuri na kuna kitu tunakifanya. Nafikiri tuta click, tutakaa vizuri. Tunacheza mpira mzuri, lakini changamoto imekuwa ni kuscore. Kwa hiyo tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi. Probably tutarudi tukiwa na nguvu kubwa na tukiscore tu. Yani mashabiki wanafurahia kile ambacho tunakifanya, lakini changamoto kubwa ni kuscore. Tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tutengeneze magoli tuweze kupata point 3.
Changamoto kubwa ni nini?
Hakuna changamoto, tuko sawa sawa, lakini unajua unapoanza ligi kuna namna ambavyo unapata rhythm na ukipata rhythm yako tu unaendelea vizuri.
Kwa hiyo ni rhythm hamjapata mpaka sasa hivi so far.
Tunacheza vizuri, ukiangalia tunacheza vizuri, lakini changamoto imekuwa ni kuscore. Kwa hiyo tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi na mwalimu atalirekebisha hilo.
Programu ya Kagera Sugar baada ya mchezo wa leo ni ipi?
Kuna break kidogo ya siku kama 11 hivi kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tutatrain, tuweze tukirudi tuwe na nguvu na kuscore kupata point 3.
Wewe pia ni kocha kitaaluma navyoelewa mimi.
Yes.
Ni namna gani ambavyo Yanga waliwazidi wapi katika mchezo mzima?
Hizi game kubwa zinakuwa na wachezaji wakubwa, sio eh? Kwamba unapocheza na wachezaji wakubwa, unapokosea ndipo wanapokuadhibu. Kama goli la kwanza tulikosea, tulipoteza mpira. Hata goli la pili ukiangalia, walipoteza mpira kwenye zoni yao. Kwa hiyo na movement zao wakichukua mpira wana kasi. Kwa lazima watakuwa affected tu. Kwa hiyo ni namna ambavyo wanatega mitego yao kwenye mpira, ukikosea tu utaadhibiwa. Kwa hiyo tulikosea wakatuadhibu.
Mchezaji gani amewaadhibu zaidi katika mchezo wa leo?
Ilikuwa kimsingi Yanga walikuja na plani ya kuachia mpira mapema na kuattack zone zetu. Walikuwa wakichukua mpira wanafungua, tulikuwa wanatushambulia na watu watano. Kwa hiyo backline yetu ilikuwa ikikaba wale watu wa ndani, wale watu wa nje wanapata nafasi. Kwa mitego ya nyuma hapa, nyuma ya goli hapa kwenye penalty box, pasi nyingi zilikuwa zinawafikia watu hapo, na magoli yao imekuwa kama unaweza kuona kama ni magoli rahisi hivi, lakini kimsingi sio magoli rahisi, magoli ya kiufundi sana. Kwa hiyo tumekosea, ndio maana wametuadhibu.
Na hii leo ni mechi ya pili, mnacheza vizuri, lakini ikifika dakika za mwisho mnaruhusu bao. Tulishuhudia mechi ya Singida Black Stars, lakini na hii leo imejitokeza bao la pili, mkifungwa bao la pili dakika za mwishoni. Nini kinafanya mpaka mnafungwa dakika za mwishoni?
Ni makosa tu kwenye mpira. Kwenye mpira hakuna cha zaidi, ni makosa tu. Hata sisi leo tumetengeneza nafasi, lakini tumekosa. Wenzetu wametengeneza nafasi, wameshinda. Kwa hiyo tutarudi kwenye mazoezi kuangalia makosa yetu ni yapi, especially pale ambapo tunapoteza mpira. Changamoto kubwa ni kwamba namna tukipoteza mpira recovery yetu inakuwa ya namna gani. Kwa hiyo tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi kulifanyia kazi hilo, na tukirudi na mshua tutakuwa imara, tutapata matokeo. Kwa hiyo rai kwa Kagera wasituchoke. Tumepoteza mechi mbili nyumbani, tutaondoka na nguvu kubwa, tunakwenda away, tunaamini na sisi tutapata matokeo, tutarudi hapa. Na ukiangalia of course tumecheza na wakubwa, sio eh? Simba na Yanga ni timu kubwa, kwa hiyo tumemalizana nao hao wawili, tunakwenda kusonga mbele na mechi zinazokuja.
Basi asante, tunaomba basi meneja tusaidie kumpata Kapama basi.